Ngereza, habari?
Na niko vizuri.
Kwema bwana.
Mm.
Kikao cha wazee kimetamatika juzi, nao wazee wamebaki na msimamo wao, hatuchezi, hatuchezi, na siku zimebaki takriban 8 tu.
Mm. Mm. Nimewasikiliza wazee wa Young Africans kwa kile ambacho wamekizungumza, lakini wamezungumza vitu ambavyo hawavijui. Yaani mtu ambaye amewapanga wale wazee waende kuzungumza hajawapa script ambayo imenyooka, hajawapa script ambayo inaweza kubeba ule uhusika wao. Yaani wamezungumza vitu ambavyo wao wenyewe hawavijui, hawajui athari yake ni kitu gani, kwa sababu vitu vingi ambavyo wamevizungumza sio vitu ambavyo vinatakiwa yani hoja zao hazitakiwi kujibi, yani kwenye vitu ambavyo wamejiuliza ama wanavihoji kwa pale bodi ya ligi. Bodi ya ligi haiwezi kuwajibu wazee au wanachama wa Yanga. Bodi ya ligi inaijibu club. Sasa ikitokea unasikia mwanachama anasema kwa nini bodi ya ligi haijatupa ripoti ya uchunguzi, na kwa sababu haijatupa ripoti ya uchunguzi na sisi hatuchezi. Yaani kwa nini mwanachama apewe ripoti ya uchunguzi? Ripoti ya uchunguzi inatolewa na bodi ya ligi kwenda kwenye klabu ya Young Africans, lakini sio kwenda kwa wanachama. Wao wanatoa ripoti kwenda Yanga, then Yanga itatoa ripoti kwa wanachama wake kama italazimika kufanya hivyo. Lakini sio lazima wawape ripoti wanachama kwa sababu klabu haiendeshwi na wanachama. Klabu ina management ambayo imechaguliwa na wanachama. Maana yake ile management ndio ambayo inaendesha club behalf of wanachama. Kwa hiyo kwa kile ambacho wamekizungumza wale wazee wa Young Africans, wamezungumza hoja nyingi ambazo hazina msingi na wao hawakustahili kuuliza vitu kama vile ambavyo wamevizungumza kwenye press yao kwa ujumla, ikiwemo mfano hiyo issue ya report. Report hawawezi kupewa wanachama wa Yanga au mashabiki wa Yanga, ila report wanapewa Young Africans. Lakini pia wamezungumza issue ya wao kuto kucheza mechi. Wao wanazungumza kama nani? Ni kama wanachama wa club. Lakini mwanachama hana mamlaka ya kuzuia timu isiende kucheza mchezo wa dabi. Ila mwanachama anaweza kupendekeza au kushauriana na viongozi wa klabu yake wajue nini ambacho anaweza kukifanya ili kuondoa changamoto iliyopo. Mwanachama ana sehemu ndogo sana ya kufanya maamuzi, ambayo maamuzi yake huwa yanafanyika kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Sasa hatujaona mkutano mkuu wa wanachama, maana yake wale sio wanachama wote. Kama ingekuwa ni ile jambo limefanyika kwenye mkutano wa wanachama, tungesema wanachama wameamua kuiondoa timu yao kwenye mashindano au kwenye mchezo fulani. Lakini kwa wanachama wawili tu watatu ambao tunajua mara nyingi wanashinda Jangwani, ni watu ambao wanakula pale, wanakunywa chai pale, wanapata posho pale, wakisema hawachezi manake ni watu wanaotumika. Ili tujue kwamba kweli ni msimamo wa wanachama wa Young Africans, basi uitishwe mkutano mkuu wa wanachama wa dharura. Then kwenye ule mkutano mkuu wa wanachama wa dharura kwenye upitishe sasa au uadhimie kwa pamoja kwamba bwana, sisi hatutacheza mechi ya dabi kwa sababu 1, 2, 3. Mkutano mkuu ukiadhimia tunasema okay, ni wanachama wamekubali kuto kucheza mechi na wako tayari kukabiliana na athari zote ambazo zitaenda kutokea. Lakini hatuwezi kukaa tukawasikiliza kina Mzee Msumi tu watu wawili watatu washapewa pesa hapo, bahasha zishapitishwa, wanakaa wanasema hawachezi, afu tukasema kwamba ni msimamo wa wanachama. Ule sio msimamo wa wanachama. Lakini pia wanachama wao wanatakiwa kwanza kuwasikiliza viongozi wao wanasemaje, au viongozi wao kwenye hatuchezi wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Press hawajai kutisha press ya kusema hatuchezi, ila wamewahi kutoa press release ile kwamba hawatacheza mchezo wa dabi kwa sababu mpaka mambo fulani fulani yakamilishwe. Sasa hayo mambo wanapaswa kutupa wao ripoti kwamba baada ya kupeleka malalamiko yao bodi ya ligi, bodi ya ligi iliwajibu nini, na baada ya kujibiwa wao wamechukua hatua gani. Umenielewa vizuri? Malalamiko ya kwanza ya Yanga yalikuwa ni kuvunjwa kanuni. Baada ya bodi ya ligi ikawajibu kwamba kanuni hazijavunjwa, bali walitaka kwanza kusikiliza ripoti ya kamishna wa mchezo inasema nini ndio waahirishe mchezo. Baada ya kupitia ripoti ya kamishna wa mchezo imetaja kuna rushwa, kulikuwa kuna viashiria vya rushwa, lakini pia kulikuwa kuna viashiria vya ukosefu wa usalama. Hivyo ndio vitu vikapelekea kuahirishwa kwa mchezo wa dabi, na ndio maana baada ya Yanga kujibiwa Walienda kushtaki kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS, na baada ya kwenda kushtaki kule wakaambiwa hawawezi, kesi yao haiwezi kusikilizwa kwa sababu kesi yao haijafuata utaratibu ambao unatakiwa, na ndio maana walirudishwa kwenye mamlaka za ndani. Kwa hiyo tayari bodi ya ligi ilishawajibu, na ndio maana walipata authority ya kutoka hapa kwenda kushtaki CAS. Lakini walivyorudi kwa mara nyingine walikuja na hoja zingine za kwamba kuna upendeleo unafanyika. Maanake hoja hiyo ni hoja nyingine ambayo kwa mara ya kwanza hawakuwa wameiainisha. Wakaja na hoja nyingine kwamba wanapendelewa na Simba yani wao wanaonewa, halafu Simba wanapendelewa, lakini kuna maamuzi ambayo waamuzi wanayafanya ambao wao hawapendezwi nao. Maanake ni malalamiko ya mara ya pili. Ina maana malalamiko ya mara ya pili ni chokochoko tu za kutaka kugombana na TFF na bodi ya ligi, kitu ambacho haki make sense kwa sababu kama mara ya kwanza mlilalamikia kanuni, kwa nini hamjastiki kwenye maamuzi ya kanuni ambazo zilitumika kuahirisha mchezo? Ama kwa nini msisimamie hapo kwenye kanuni? Hivyo vitu vingine vimetoka wapi? Kwa nini hamkuviweka mwanzoni? Manake baada ya Yanga kugundua kwamba kwenye kanuni wameshindwa, kwa sababu FIFA na CAF wanasema hivi, ikitokea kuna viashiria vya rushwa, mchezo unatakiwa kuahirishwa. Ikitokea kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, mchezo unatakiwa kuahirishwa. Na ndio maana bodi ya ligi waliahirisha mchezo, na ndio maana Yanga walionekana kama kesi yao haina mashiko, walitakiwa kurudi ndani. Kwa baada ya kugundua kwamba huku tulipoenda tumeteleza, inabidi waichokonoe chokonoe TFF na bodi ya ligi wapate sababu nyingine ya kulalamika ili wasipeleke timu uwanjani, kwa sababu tangu mchezo umeahirishwa, Arafat Haji ambaye ni makamu wa rais wa Yanga aliandika kwenye mtandao wa kijamii kwamba yeye atakuwa wa mwisho kuamini kwamba Yanga itacheza mchezo mwingine wa dabi kwenye ligi kuu kwa msimu huu. Maana yake ambacho anakifanya sasa hivi Yanga sio kwamba hajui kwamba kanuni haziwapi room yao kulalamika, ila kinachosababisha sasa hivi wanakomaa na hili swala hatuchezi hatuchezi ni kwa sababu wanajua walishafanya makosa ya kuja kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawachezi kupitia viongozi wao wakuu, ikiwa bado hawajapokea ripoti maalum ya mchezo inasema nini. Sasa ile ilipelekea wao kubaki kwenye ile kauli ya hatuchezi kwa sababu wanataka kuficha aibu za viongozi wao, kwamba leo wakipeleka timu uwanjani watu wataanza kuquestion kwamba engineers nafasi yake ya uongozi ikoje. Watu wataanza kuquestion kuhusu Arafat Haji. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kupelekea waka disqualify kuwa viongozi wa Young Africans kwa sababu wanazungumza vitu ambavyo hawavijui. Na Young, hata mimi wakati Yanga anaenda kushtaki kule CAS niliwashangaa kwa sababu kabla hujaenda kufungua kesi CAS lazima ujue sheria kwamba zinasema nini. Lakini Yanga walikurupuka tu akaenda kufungua kesi ikiwa hajui sheria zinasema nini. Na ukitazama tangu Engineer Hersi tuseme tangu mabadiliko mapya yamefanyika ndani ya kosa Young Africans kuwa na rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati tendaji ambao wanachaguliwa na wanachama, Yanga haijawahi kushinda kesi yoyote. Ni kwa sababu Yanga hawajui sheria za mpira zinasema kitu gani. Huwezi kuwa ni kiongozi unaenda kufungua kesi CAS wakati unajua kabisa kwamba kwenye zile kanuni za CAS ni kwamba ili ufungue kesi ya klabu kulishtaki shirikisho au klabu kushtaki chombo chochote, ni lazima kesi yako isikilizwe kwenye mamlaka za ndani, ili utakavyoenda kufungua ile kesi yako kule CAS uwe na barua ya rufaa. Sawa, uwe na barua ya rufaa. Sasa hicho ni kitu ni kanuni ipo pale CAS kwamba ili uweze kufungua lazima uwe na kanuni na rufaa na barua ya rufaa. Sasa hiyo kesi haijasikilizwa hata kwenye mahakama za kwenye hata kwenye kamati za ndani. Wewe unaipelekaje kesi wakati unajua kabisa kwamba ili nipeleke kesi pale ni lazima niwe na barua ya rufaa? Wakati hiyo barua huna, unaenda kufungua kesi gani? Manake ni kwamba kuna shida pia kwenye idara ya sheria ya Young Africans, na ndio maana pia haya mambo yanatokea. Ndio maana madudu kama haya ya dabi kuto kuchezwa yanaonekana yanatokea. Ndio maana ni rahisi leo Mzee Msumi kusema wanachama wasitoke mikoani, mashabiki wa Yanga wasitoke mikoani kuja Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa dabi kwa sababu mchezo haupo. Anazungumza kama nani? Wakati kuna management ya club. Management ndio inatakiwa kutoa ufafanuzi wa mwanachama na shabiki aliyoko mkoani aje kutazama mchezo wa dabi ama asije. Si, lakini sio Mzee Msumi. Mzee Msumi ana cheo gani pale Yanga? Zaidi mimi namjua tu anashinda pale nje.
Kwamba jezi zikitoka atapata jezi za bure, atashinda pale asubuhi mpaka jioni, kesho tena atakuja pale asubuhi mpaka jioni. Lakini sio mtu ambaye ana wadhifa wowote ndani ya Young Africans. Hata kwenye vikao vya kamati tendaji haingii. Sasa yeye anajuaje kama mechi haichezwi? Kama ametumwa pia aje aseme, atuambie kwamba bwana mimi nimetumwa. Au labda mniambie kwamba wale wazee walitumwa na uongozi wa Yanga kuja kuzungumza hayo masuala. Kwamba bwana nendeni mkaseme hivi na hivi na hivi. Wakituambia wametumwa tutawaelewa. Lakini kwa vitu ambavyo wamevizungumza sio vitu ambavyo wao wanapaswa kuvitolea ufafanuzi, kwa sababu wao hata kwenye kamati tendaji ya klabu hawaingii. Hakuna hata mzee mmoja ambaye yuko kwenye kamati ya mashindano ya Young Africans ambayo ndio inaratibu mashindano yote ya Yanga ndani ya klabu. Hakuna hata mzee mmoja ambaye anaingia. Kamati ya mashindano ya Young Africans ndio ambayo inajua kwamba sasa hivi tuna mchezo fulani, tukitoka kwenye mchezo huu tunaenda kwenye mchezo fulani, tukitoka kwenye ligi hii tunaenda kwenye ligi hii. Ndio wanapanga strategies za namna gani ya kuendea mashindano kwa msimu. Mzee Msumi hakai. Sasa yeye anapata wapi nguvu ya kuwazuia wanachama na mashabiki mkoani wasije kutazama mchezo wa dabi? Maana yake ni kwamba yeye aidha ametumwa, na kama hajatumwa basi yuko juu ya viongozi wake ndani ya klabu ya Young Africans. Na hayo ndio madhaifu ya Yanga kwenye eneo la uongozi, kwamba viongozi wao wanaonekana hawawezi kujisimamia, na ndio maana unaona mwanachama tu anaweza kupewa funguo za kufungua jengo la Yanga na kuja kuizungumzia Yanga na kuzungumza masuala ambayo management inatakiwa kuyatolea ufafanuzi. Yeye mwanachama anaweza kuyazungumza na kuyatolea ufafanuzi. Na ndio maana leo Mzee Msumi anaweza kukataza watu wasitoke mikoani kuja kutazama mchezo wa dabi, kwa sababu anajua ana hiyo authority ya kufanya hivyo, kitu ambacho sio sawa. Maana yake ni kwamba katika hoja zote ambazo amezizungumza juzi, hakuna hata hoja moja ambayo inawahusu wanachama moja kwa moja. Vitu vyote ambavyo wamevihoji kuhusu bodi ya ligi na TFF ni vitu ambavyo vinatakiwa kuhojiwa na viongozi wa club, lakini pia sio kuhoji kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari. Ni kuandika barua kwenda bodi ya ligi kwenye njia ambayo bodi ya ligi na vilabu wamekubaliana kuwasiliana, lakini sio kuleta kwenye mitandao ya kijamii. Ingawa kwa uelewa wangu nimekuja kugundua kitu kimoja kwenye haya malalamiko ni kwamba inaonekana viongozi wa Yanga wanajua kwamba tukiongea tutafungiwa. Kwa hiyo wameamua kuwatumia wazee ili wazungumze wao, mwisho wa siku ionekane kama ni msimamo wa wazee na sio msimamo wa viongozi wa Young Africans kama club. Na ndio maana haya mambo yanatokea kama ambavyo tunayaona sasa hivi jinsi yalivyo. Kwa hiyo wazee wamezungumza mambo mengi sana, lakini hakuna hata hoja moja ambayo wameizungumza ambayo ni hoja ya msingi ambayo inawafanya inawapa wao nguvu ya kuja kuhoji, bali vitu vyote ambavyo wamevihoji ni vitu ambavyo vinatakiwa kuhojiwa na management, kwa sababu hata hivyo bodi ya ligi ikiamua kujibu kile ambacho wamekizungumza wazee wa Young Africans, haiwezi kuwajibu wale wazee kwenye mitandao, bali watajibu kupitia njia ambayo bodi ya ligi na Yanga wamekubaliana kujibiana, au vilabu vyote vimekubaliana kujibiana meseji zao au barua zao ambazo wanazituma. Kwa bodi ya ligi hata kama itajibu, lakini haiwezi kuwajibu wanachama, zaidi itaijibu Young Africans. Lakini mpaka bodi ya ligi inaamua kupanga mchezo uendelee kama kawaida ni kwa sababu baada ya Yanga kwenda kushtaki kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS, walikubali wao, walipewa ruhusa ya kuendelea na taratibu zingine za kupanga mchezo kama kawaida. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wanatakiwa kujua kwamba wanatakiwa kupeleka timu uwanjani pasina na kusikiliza kile ambacho mzee Msumi amekizungumza, lakini mashabiki wa Yanga wanatakiwa kwenda uwanjani kutazama mchezo wa dabi, kwa sababu tayari bodi ya ligi wameupanga mchezo, watapangwa waamuzi na taratibu zote za mchezo zitafanyika, na kama hawataenda adhabu zitafuata tu, kwa sababu kanuni ziko wazi zinaeleza kwamba ukikaidi maagizo, usipopeleka timu uwanjani utapokwa alama 3 za mchezo, utapokwa alama 15 za mchezo, lakini pia utapigwa faini ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo watu wanaweza kujificha kwenye hilo.